Bado tupo mtazamaji, huku katika maeneo mbalimbali kufikisha habari njema juu ya kongamano. Tunafahamu kwamba imesalia tu kesho Jumanne na Jumatano tunakutana pale katika viwanja vya Seti Palanjo pale Nambala kunako kongamano kubwa la siku tatu. Tumemfikia mama yetu hapa katika kijiwe chake akiwa na andaandaa samaki kwa ajili pia ya kuendelea na biashara yake. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na unaitwa nani kutoka wapi mama?
Mimi naitwa Grace kutoka Manyata Nganana.
Kutoka Nganana huku. Umesikia habari za kongamano ama unasikia kwa mara ya kwanza?
Ndio nasikia sasa hivi kwa mara ya kwanza.
Kama unasikia kwa mara ya kwanza basi tukwambie kwamba ni kuanzia Jumatano hii ya tarehe 25 hadi Ijumaa pale Nambala utakuwepo.
Nitakuwepo.
Na ulishawahi kufika ukumbini?
Nishawahi mara nyingi sana.
Mara nyingi sana. Ni jambo gani pengine umetendewa mengi, lakini moja tu ambalo nakumbuka kwamba baada ya kufika tu pale kwa Nabii Rabieli Mungu amekutendea?
Kwa kweli mimi Mungu alinitendea sababu nilikuwa nasikia maumivu ya miguu yalitoweka, japokuwa yamerudirudi, lakini naamini kuwa Mungu ataweza kwa sababu na mimi nimekuwa mregevu kidogo.
Ndio.
Ndio.
Lakini kwa siku tatu hizi utakuwepo pale.
Nitakuwepo.
Walike watu watatu wanaotazama kupitia Ukombozi TV ambao unatamani waweze kufika pale Nambala.
Namwalika mdogo wangu akiwa anaitwa Peter John akiwa Nambala.
Ndio.
Namwalika mme wangu Jafeti akiwa Makumira. Namwalika na mdogo wangu Elisa.
Asante. Shalom mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, bado tunaenda mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba. Kubwa zaidi ni kufikisha habari njema juu ya kongamano ambalo linakwenda kutokea kuanzia tarehe 25 Jumatano hii. Leo ni Jumatatu tunapozungumza hapa mtazamaji, lakini Jumatano hii kukucha tu kesho tunakutana pale katika viwanja vya Seti Palanjo wote kwa pamoja kwa ajili ya kukiwasha ama kuwasha moto, na mtumishi wa Mungu ataongoza maombi hayo ya siku tatu. Niko hapa na mama. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Martina Sumani kutoka Nganana.
Kutoka Nganana huku. Umesikia habari za kongamano ama unasikia kwa mara ya kwanza?
Nimesikia
Umesikia kupitia wapi?
kwa matangazo alipita na gari nikiwa Magadini mashine.
Ukiwa kule Magadini mashine. Sasa umejiandaje kwa ajili ya kongamano? Maana sasa wewe umeshasikia, wewe umejiandaje?
Tumejiandaa vizuri sana. Na tutoacha.
Na mtakuja kuanzia Jumatano.
Ndio.
Kwani lakini hapa hakuna umbali na pale Nambala, si ndio?
Hapana, hamna umbali wote. Hapana, hata lilipokuja wakati ule tulihudhuria siku zote.
Ulihudhuria siku zote.
Ndio.
Waalike watu watatu wanaotutazama hapa hivi ambao unatamani waweze kuhudhuria, lakini pia unatamani katika siku tatu hizo Mungu akutendee jambo gani ambalo lilikuwa gumu katika maisha yako?
Namwalika wa kwanza mtoto wangu Fredrick akiwa hapa Nganana.
Ndio.
Wa pili namwalika mama mkwe wangu akiwa hapo Kikwe, patakuwa karibu na hilo eneo.
Ndio.
Na wa mwisho ni Mama Diana jirani yangu.
Jirani yako. Mnatamani kama wakazi wa Nganana, mtumishi wa Mungu wakati anawasha moto kule, anaombea watu kule, anavunja maroho ya ambayo imewatesa watu wengi. Kwa huku kwenu mnatamani jambo gani liweze kutokomezwa?
Kwa kweli tulibarikiwa sana tulipohudhuria mkutano wa huko, na tunatamani sana arudi Nganana.
Ndio.
Alishakuja Nganana ila tunatamani tena arudi.
Mnatamani tena arudi.
Tunamkaribisha.
Ndio.
Ndio, tulibarikiwa sana.
Asante. Mlibarikiwa sana na mnataka tena aje.
Ndio. Ndio, tunamkaribisha tena, tunaomba arudi kwa awamu nyingine.
Kwa Nganana yamtaka nabii arudi hapa.
Tunaomba Nganana arudi, na alituahidi atarudi. Tunaomba asisahau.
Asante, ubarikiwe.
Amina.
Amina. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Neema kutoka kijiji cha kitongoji cha Nganana.
Kutoka kitongoji cha Nganana. Umesikia habari za kongamano ama ndo unasikia kwa mara ya kwanza?
Nashika kwa mara ya kwanza.
Ndio unasikia kwa mara ya kwanza. Basi tukukaribishe katika kongamano kubwa ambalo mtumishi wa Mungu Nabii Rabieli akiwa anakuja pale Nambala. Mmejiandaje?
Tumejiandaa vizuri sana na tunamwambia karibu sana.
Na mtakuwepo.
Tutakuwepo wote, tutakaribia kabisa.
Hebu alike watu watatu ambao unatamani uambatane nao.
Na mwalika Mama Shaini, Mama Rozi na Mama Viviani.